Logo inasomeka Toyota. Hii ambayo unaiona hapa ni Toyota RAV4 ya mwaka 2020, moja kati ya gari ambayo ni luxury sana kutoka katika uzalishaji wa Toyota. Pale ambapo unazungumzia RAV4, RAV4 2020 ni ile gari ya heshima zaidi, more luxury, lakini bado ina ugumu ule ule wa RAV4 toka imeanza mpaka leo. Sasa kitu kikubwa ambacho kipo katika hii gari, ukiangalia katika upande wa nose cut kwenye sehemu ya show grill ni plastic za kutosha, lakini kuna sensor za kutosha kwa sababu ni gari ya umeme. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo nitakwambia ina technology ya hali ya juu. Ila kitu ambacho nimeshangaa, ukiangalia hii nose cut unaweza ukadhani kwamba labda iliunganishwa ikaja ikakatwa. Sijajua hiyo design, hata huyo ambaye design alifikiria kitu gani, kama vile ni spaceship, sijui aliwaza kitu gani. Lakini okay, poa, tuachane na hayo, twende nikupe habari kuhusu. Angalia hizi taa za hii gari jinsi ambavyo zimekaa, zimetengenezwa katika mfumo ambao umefanya imevutia zaidi hii nose cut yake, na ukiangalia hakuna mbwembwe, hakuna zile ambazo tunasema fog light, hakuna katika Toyota RAV4 ya mwaka 2022. Ukifungua katika upande wa bonnet hapa, kitu ambacho utakiwa unakiona hapa ni engine, na of course engine yake ina cc 1990 hii ambayo unaiona hapo. Zipo za tofauti zinapanda, inafika mpaka horsepower 500 na kitu hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya gari ambayo inafunguka kama unaamua kweli kufunguka. Ila kitu ambacho nimerealize, gari nyingi za Toyota za mwaka 2020 kwenda juu imewekwa katika mfumo wa plastiki nyingi sana, plastiki ambazo zimetengenezwa vizuri. Kwa hiyo hata ile coverage yake jinsi ambavyo imewekwa imefanya gari imekaa poa sana. Hii imeagizwa na Fahari Motors. Of course unafahamu ya kwamba Fahari Motors ni moja kati ya kampuni ambayo inahusika na uagizaji wa magari. Imeagizwa, imefika hapa na ipo katika condition moja ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji hii gari, unahitaji kuagiza, contact hizo hapo. Uzuri ni kwamba zimeagizwa nyingi sana, sio tu RAV4 ya mwaka 2020. Karibu sana, naendelea kukupa habari kuhusiana na hii gari. Ukija katika upande wa pembeni utaona kuna side mirror ambayo ni kubwa sana. Ila kitu ambacho utarealize kuhusiana na hii gari katika upande wa side mirrors ni zimekuwa developed. Ukiangalia RAV4 za nyuma side mirror yake ni ndogo, lakini hii inafikia kama vile kwenye side mirror ukubwa za V8, lakini pia kuna winker kwa maana ya kuonyesha indication light. Kwenye upande wa pembeni hakuna mambo mengi sana, ila hii wheel cutting yake ilivyokaa imekaa ni square, pap pap pap, haijakaa nusu cycle kama magari mengine, na tairi yake ni tairi ya inchi 18. Of course kwa nje hakuna mbwembwe sana. Nikupeleke kwanza katika upande wa nyuma, alafu then nikupeleke ndani ili kuweza kujua technology ambayo ipo ndani, kwa sababu gari ina vitu vingi sana katika upande wa technology. Ukiangalia nyuma, hizo lights jinsi ambavyo zimetengenezwa simple, hakuna mambo mengi. Unajua, sijajua kwa nini magari mengi ya mwaka wa mbele hayana mbwembwe nyingi sana. Kwa hiyo lights zimekaa poa sana, zimevimba kidogo. Ila last time tulikupa review ya Toyota Raize. Angalia Toyota Raize, hizi lights zake za nyuma, alafu angalia Toyota RAV4 ya mwaka 2020, hizo light jinsi ambavyo zimekaa zinafanana kwa kiwango kikubwa sana. Nyuma pia kuna sensor za kutosha, 1, 2, 3, 4. Zote hizi kuhakikisha kwamba unapata usalama wa gari yako. Napenda jinsi ambavyo wanafanya Toyota. Hii bodi ni bodi ambayo inakuwa ni material ya robust, wanasema ni bodi ambayo pale ambapo kama ikitokea umepiga hivi kabonyea, rahisi kurudi. Lakini pia napenda kitu ambacho Toyota wanakifanya katika magari yao. Hii ya chini inakuwa ni plastic tu ambayo haiumi sana pale ambapo ikitokea imechubuka, rahisi sana hata kuirekebisha. Na ukienda nyuma katika upande wa buti sasa, kuna buti ambayo ipo hapa, ina ukubwa wa kutosha sana, ina lita 580 hii buti. Lakini sasa kama utaamua kulaza hivi viti vya nyuma utapata space kubwa sana ambapo ujazo wake utafikia lita 1690. Kitu ambacho nataka nikupe habari kuhusiana na hii gari, ukiwa umeinunua hii gari, ikitokea traffic amekukamata akwambia paki pembeni, naomba labda triangle, naomba sijui kitu gani, vipi, mbona spare tire hakuna? Toyota RAV4 2020 hakuna spare tire. Ukifungua hapa hakuna sehemu ambayo kuna spare tire. Utaona tumewekewa jeki, umewekewa na baadhi ya vitu, kuna spana nini, kuna chuma hizi hapa kwa ajili ya kufungia kama unahitaji kuvutwa, lakini hakuna spare tire Kwa sababu hii gari haiji na spare tire. Though unayo nafasi ya kuweka spare tire yako, kwa sababu kuna sehemu ya kufunga spare tire. Kwa hiyo kama unahitaji hii plastic hapa ama hii kitu ambayo imewekezwa spare nini, unaweza ukaitoa ukafunga spare tire yako. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Kwa hiyo hakikisha ukiwa na Toyota RAV4 ya mwaka 2020, pale ambapo upo katika movement zako, hakikisha una usalama wa kutosha kwenye tairi yako, kwa sababu ikitokea huko safarini spare tire ni mtiti. Nyuma hakuna vitu vingi, kuna plastic, lakini kuna sehemu mpaka ya kibiriti hiki hapa, no, sehemu ya power. Kwa kama unahitaji kuchoma, unahitaji kuchomeka ni FM car radio, unahitaji kuchoma sijui kuweka chaji, unaweka hapa and then mambo yanakuwa fresh kabisa. Hakuna mbombo nyingi sana kwenye upande wa nyuma. Sasa twende ndani ili uweze kupata experience ya hii gari katika upande wa technology. Nimefanikiwa kuingia ndani ya Toyota RAV4 ya mwaka 2020. Cha kwanza kabisa, tuanze kwanza kwa kuwasha hii gari. Gari ni push to start, kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo pale ambapo umeingia katika gari, funguo yako ukiwa nayo kama hivi, unaiweka tu sehemu, alafu then unatafuta hiyo button ya kuwashia, kwa sababu ni push to start. Hii hapa pop, imewekwa katika upande wa kushoto wa steering. Kwa hiyo kwa chini hapa ndo press, gari itawaka. Na ikiwa imewaka haipigi kelele. Achana na huyo Mjapani sijui Mchina ambao unamsikia, gari yenyewe kama gari haipigi kelele. Wakati tunazungumzia Toyota Raize nilikwambia ni plastic za kutosha, lakini hapa katika RAV4 ya mwaka 2020 plastic zipo katika sehemu ya mlango, lakini ukija katika dashboard wamechanganya sasa. Kuna leather yenyewe, sio plastic. Hii ni leather ambayo imedaliziwa na uzi fulani mweupe hivi. Kitu ambacho nimekipenda so far, ukiwa umekaa kama hivi, armrest zipo za kutosha. Hapo unaweka mkono unatulia, lakini pia katika upande wa mlango unaweka mkono wako unatulia kabisa. Though katika power window hakuna vitu vingi sana, hakuna mbwembwe nyingi. Kitu ambacho kipo, ukiwa umekaa ukiangalia katika side mirror utaona kuna alama imechorwa pale za gari mbili zinaonekana katika upande wa side mirrors pale, hizi alama hapa. Unaweza kujiuliza hii ni nini? Ukiwa unaendesha hii gari, kwa mfano una overtake, wakati una overtake kuna gari nyingine inakuja. Yaani una overtake lakini kuna gari nyingine ilikuwa inakuja pembeni yako, itakupa alert, itawaka rangi ya njano, unajua kwamba kuna gari nyingine ambayo inakuja kwa sababu kuna sensor. Lakini pia ukiwa unarudi nyuma, ikitokea bahati mbaya unataka kugusa kitu, pia itakwambia kwamba unakaribia kugusa kitu. Ukiangalia dashboard yake imekaa poa, simple. Though steering bado ni kama Toyota Raize, cutting yake ni ile ile kama ya Mercedes Benz 2012 na spidi 180. Ni gari ambayo nimekuambia full tank inaingia lita 55 pale ambapo utaamua kuijaza full tank kabisa, na kwa lita moja unaenda kilomita 18 za barabara. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Hapa kuna infotainment screen na before infotainment screen steering yake na options za kutosha. Una set jinsi ambavyo unataka, vitu vingi tu ambavyo unapata nafasi ya kuseti katika hii steering yake. Kuna cruise control hii hapa, kuna vitu vingi ambavyo unafanya katika hii gari. Hii ni steering yake ambayo katika upande wa center console infotainment screen hii hapa kwa ajili ya kuangalia video zako nini, japo hii ni ya Kichina. Ukiwa umechukua hii gari itakuhitaji pia kuchange, lakini sio zote, kwa sababu hizi ni gari za mwaka wa mbele. Sometimes tunaagiza magari haya ni magari used. Unaweza ukabahatika wakati unaagiza ukakuta huyo mtu ambaye amekuuzia tayari alisha modify hapa, tayari ameshakuwekea screen ya kisasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Katika upande wa infotainment screen, chini utaona kuna sehemu ya hizo options za kuweka AC nini, kuchange vitu vingine, sauti nini, sawa. Hapa kuna option ya off road. Ukiwa umeweka on ama off, inakupa ruhusa ya kuwa unatembea kwenye off road. Chukulia mfano labda unatembea kuna matope, kuna nini, ukiwa umeweka on, ina maana gari inatulia hata kama kuna matope. Alafu and then ukija chini hapa kuna sehemu tu ya kuchomeka USB kwa ajili ya kuchajia, lakini sio kwa ajili ya entertainment. Hapa kuna kibiriti kingine, na hii sehemu ya hapa ni sehemu ambayo ni wireless charge. No, hapana, sio wireless charge. Au cover langu, labda jaribu kutoa cover kwenye simu. Hapana. Lakini ukienda katika Toyota RAV4 ya mwaka 2021 na 22, hii sehemu hapa inakuwa ni wireless charge. Hii 2020 sio wireless charge. Nilikuwa nadhani labda ni cover langu, lakini hapana, sio cover. Nimependa gia yake jinsi ambavyo imekaa. Yaani imetengenezwa kama Audi. Ukienda katika Audi wana hii pia, ukienda katika magari mengine ambayo ni ya kisasa, ukienda katika Range pia wana gia ya design hii. Gia fulani ambayo ni simple sana, na kuna sehemu ya kuweka funguo. Ukiwa na funguo yako kama hivi, Unaiweka hapa, inakupa nafasi ya kuto kusahau funguo yako. Hapa kuna cup holders, kufungua hapa sehemu ya armrest ni space, lakini kuna USB pia, kuna USB ports kwa ajili ya kuchomekea chaji, sio ya entertainment. Then hii ni tofauti na V8. V8 zingekuwa hapa zinafunguka tena, lakini hapana, hii ni tofauti. Na hii kuna sehemu ya mtu wako ambaye ni co-driver anaweza akaweka vitu vyake pale, kama naye umempakiza ana simu anaweza akaweka hapa. Lakini pia hata kama ni wewe mwenyewe una vitu vyako, peni peni nini, unaweza ukaweka hapa. Lakini pia katika upande wa dereva kuna kisehemu kama hicho, lakini ni kidogo zaidi. Hii ni sehemu ambayo kama una kadi za benki nini unaweza ukaziweka. Unahitaji kuweka kadi zako za benki, vitu vingine ili usisahau. Na inategemea pia pale ambapo unaagiza, kuna nyingine ambazo zinakuja zina fabric kama hivi, nyingine unaweza ukabahatika tayari imewekwa leather. Yo, hiyo ni katika upande wa mbele. Nikupeleke katika upande wa nyuma, afu then nitakupa habari nyingine. Lakini kikubwa ambacho uta realize ukiwa umekaa, yani hata kama hujui kuendesha gari, hii gari imetengenezwa katika mfumo ambao ukiwa umekaa unahisi unaona kila kitu, yani haikupi uoga kuendesha gari. Hiki ni kitu kizuri sana. Ni gari ambayo inaingia idadi ya watu watano, mbele wawili, nyuma watatu, lakini bongo bongo unaweza ukafika hata saba kwa sababu kuna buti huko, unaweza kuwekwa wawili wengine. Unakuta mtu anasafiri mkoani, unasikia sehemu kunaweza mkajibana bana, lakini kisheria ilivyotengenezwa ni watu watano tu. Nimekwambia gari nyingi kwamba ukiwa nyuma una enjoy nini, lakini RAV4 ya mwaka 2020 ni pro kwa sababu nyuma space yake ni kubwa zaidi. Hapa mimi nimekaa nanyosha miguu, check your distance kutoka kwenye kichwa changu kuja juu kwenye roof, distance here. Just imagine. Unajua hizi gari kubwa V8 Range bado pia wanazibana nyuma, inakupa comfortability ya kukaa. Tena sio comfortability, unakuwa luxury, lakini bado kuna kitu ambacho kinakunyima. Kwa mfano akiwa mtu ambaye ni bonge zaidi ya mimi au ni mrefu katika V8, hato enjoy kukaa, atakaa kwa sababu ni V8 iko juu. Lakini sasa hii RAV4 ya mwaka 2020 space yake hapa, hata kama ni kibonge kufika hapa, maana yake ni kwamba bado amekaa vizuri. Na kama mkiwa mmekaa wawili, hii ni sehemu ya kuweka armrest hivi. Kuna cup holder hapo, unaweka vikombe vyako, juice nini, maji, sawa. Then kuna vent za AC za kutosha. Alafu hapa kuna sehemu ya USB, kila mtu ana USB yake. Kwa hiyo una charge hapa, inatoa 2.1 volts, hizo ni fast charge of course. Oh, roof yake, yes, fabric bwana, ni gari nzuri sana. Kama ni mtu ambaye unahitaji sasa, watu wengi wanapenda kuuliza ya kwamba mtu wa design gani ambaye anaweza kuendesha gari hii hapa ama anatakiwa kumiliki hii gari. Nataka nikwambie mtu gani ambaye anatakiwa kumiliki RAV4 ya mwaka 2000. Kabla sijakwambia ni nani ambaye anatakiwa kumiliki hii gari, naomba nikwambie ya kwamba sisi tunaitwa Tech in Swahili. Kazi yetu ni moja tu, kukwambia kuhusiana na teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Kwa hiyo hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Pale ambapo tutaelezea gari yoyote ile, wewe utakuwa wa kwanza tu kupata hizo habari kutokea kwetu. Sasa kama kweli unahitaji hii gari, ni mtu ambaye unahitaji gari SUV luxury ya familia ya bei rahisi, Toyota RAV4 ya mwaka 2020. Ni mtu ambaye unahitaji gari luxury lakini ngumu, Toyota RAV4 ya mwaka 2020. Ni mtu ambaye unahitaji gari luxury ambayo utakaa nayo muda mrefu zaidi pasipo kufikiria kubadilisha nyingine, Toyota RAV4 ya mwaka 2020. Unahitaji luxury lakini usitumie peke yako wewe mwanaume, unahitaji pia mke wako wa enjoy, Toyota RAV4 ya mwaka 2020. Inawezekana unaweza kununua V8, kununua labda Range, lakini kuna baadhi ya magari unakuta mwanamke wala haenjoy kwa sababu haiendani na yeye, lakini Toyota RAV4 inamsuit yoyote yule. Sasa kama unahitaji gari kwa price kabisa ya kuanzia ukiwa na shilingi milioni za Kitanzania 85, unaipata hii gari katika kiwango ambacho kimenyoka kama ambavyo unaona hapa. Bana, asante sana kwa kutusikiliza. Mimi naitwa Snash, behind the camera naitwa Mtaki Gamba. Bana, gusa katika sehemu ya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza. Check na sisi kupitia page yetu ya Instagram @SnashtZ. Bana.